Ukiwa na maamuzi sahihi ya kuelekea mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Usimwombe tu Mwenyezi Mungu wakati wa vita. Haleluya. Nafsi yako isimilikiwe na matendo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Nafsi yako imilikiwe na maamuzi sahihi ya kumtafuta Mungu kila wakati wote. Haleluya. Kwa sababu yeye anastahili kuabudiwa muda wote, anastahili kutukuzwa muda wote, anastahili kuheshimiwa muda wote. Fanya mambo matakatifu mbele za Mwenyezi Mungu aliye hai. Haleluya. Katika maisha yako usithubutu wala kujaribu kumdanganya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hadanganyiki. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Nyakati zako ziko katika mikono yake. Haleluya. Ni maamuzi yako siku ya leo kung'atuka katika mikono ya shetani, kuingia katika mikono ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, ili uweze kuona furaha ya milele na ya kudumu ambayo mwanadamu awaye yote hawezi kukutoa kwenye furaha hiyo, kama utakuwa na maamuzi sahihi katika maisha yako. Kwa jina la Yesu aliye hai, leo nafsi yako inatoka porini. Leo nafsi yako inatoka kwenye vilindi vya dhambi ya ulimwengu huu, kwa jina la Yesu aliye hai. Leo nataka nafsi yako iongozwe na mema ya Bwana kwa jina la yote ya Yesu aliye hai. Yeyote aliyekamata nafsi yako leo anang'olewa kwa jina la Yesu aliye hai. Uanze kutenda matendo mema ya kishujaa mbele za Mungu. Nafsi yako ikitoka katika matendo ya shetani, ikiingia katika matendo mema, utajiamini na utatawala vyote ambavyo Mungu ametuahidia kuvitawala katika ulimwengu huu kwa jina la Yesu aliye hai. Leo tamani kutoka katika vilindi vya uovu na kuingia katika mahala patakatifu, uweze kumiliki majini yote yawe chini ya maisha yako, kila aina ya mateso yawe chini ya maisha yako, kila aina ya maamuzi bora yawe mbele yako daima, kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati wao wanawaza kukutegea mitego, wewe unawaza ni namna gani utanyenyekea mbele za Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Leo tumia gharama yote kuikimbia dhambi.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Leo tumia gharama yote kuikimbia dhambi. Kazi ya pepo ni kuwatesa watu. Roho mchafu anapomvamia mtu huharibu mawasiliano yake na Mungu na kuweka mawasiliano yake kwa ajili ya matendo yake maovu. Haleluya. Haleluya. Humtesa mtu na kuharibu mahusiano yake na Mungu. Pepo mchafu humletea udhaifu na maumivu mwilini mwake, ambapo hata hospitalini ugonjwa unaweza usionekane. Hujiona hana thamani na kuanza kuvunja utaratibu uliowekwa na Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya.
Amina.
Kwa mfano, kisa cha kweli cha Mfalme Daudi. Alikuwa na tabia ya kumuuliza Mungu kabla ya kufanya jambo ili apate kibali chake. Siku moja shetani alitaka wa Israeli wote waadhibiwe. Alimshawishi Mfalme Daudi ahesabu watu ili wajione walivyo wengi. Naye Daudi alikubali kuhesabu watu, lakini si kwa kibali cha Mungu. Jambo hili lilimkasirisha Mungu na hasira yake ikawaka. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Iliwaka juu ya Israeli yote, wakapigwa kwa tauni siku 3. Haleluya.
Amina.
Siku zote katika maisha yako tafuta kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kila unachoamua kufanya, tafuta kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asaidie sana. Mawazo maovu yanapotokea kwako au kwa mtu mwingine, fahamu kuwa kuna roho mchafu amevamia ndani ya nafsi, akili na fikra. Katika hali hii huhitaji kukemea Yesu asaidie sana. Kwa sababu huo ni uovu na sio mapepo wala shetani. Wakati mwingine watu huugua sio kwa sababu ya bakteria wala fungus, bali ni pepo. Haleluya! Hayo mapepo hayawezi kusababisha uvimbe kwenye tumbo la uzazi, kutokupata esi, utasa, kikohozi. Bwana Yesu asaidie sana. Malaria, upungufu wa damu na kadhalika. Roho chafu akishatokea ndani ya mtu, mapepo hayo hutoka, maana hayana mahala pa kumshikilia tena. Inasafisha na kutakasa mawazo mabovu na uchafu wa dhambi kwa damu ya Yesu aliye hai. Kristo katika nafsi, akili na fikra za huyo mtu. Tunatumia neno kuondoa mizigo na udhaifu unaosababisha maumivu ya moyo. Haleluya. Inaweza kuwa ni kutokusamehe, wivu, uchungu, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, hasira, fitina, faraka, uzushi, usida, ulevi, ulafi na mambo yote yanayofanana na hayo ambayo husababisha dhambi katika maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, mara popote nafsi yangu ilipokamatwa na hali hii, leo damu ya Yesu inenayo mema ingia ndani yangu na utende jambo jipya kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Leo kuna dhambi na kutoroka. Leo hii kuna dhambi na kutoroka. Wakati dhambi yako inakutoroka, kuna jema la Mungu linaingia. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, leo ingia ndani yangu. Ndio, sema, e Bwana Yesu, leo ingia ndani yangu kwa jina lako Yesu aliye hai. Simama imara na Yesu alete mabadiliko ya kweli katika maisha yako. Yeye ni kweli kila itwapo leo, hana udanganyifu na mwanadamu awaye yote. Yule aliyefanya maamuzi sahihi ya kutoka katika vilindi hivyo vya dhambi, nafsi yake ikakombolewa, huwa anafanywa kiumbe kipya kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, huwa anafanywa kiumbe kipya. Ndio. Wakati shetani anakutoroka, Yesu anaanza upya na wewe katika maisha yako. Na wakati anaanza upya na wewe, lazima kukarabati vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari siku ya leo? Shetani aliyekamata nafsi yako aliingia na vitu vyake. Leo hii mwite Yesu atoke na vitu vyake, asiache hata kimoja ndani yako. Haleluya. Alikuja na mizigo yake, leo afungashe na mizigo yake, atoke ndani yako, achukue na mizigo yake. Ndio, alikuja na mafurushi akayaweka ndani yako, leo ahame na mafurushi yake. Haleluya. Nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala. Bwana Yesu asaidie sana. Sio pango la watu, sio pango la wanyang'anyi, sio pango la wacheza kamari. Wewe ni hekalu la Bwana. Leo Yesu ataingia katika hekalu lake, atapindua meza zote ndani ya hekalu la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni hekalu la Bwana. Leo tunamtangazia shetani aondoke na umasikini aliyoingia nao kwako, aondoke na shida alizoingiza kwako, aondoke na mizigo yake kwa jina la Yesu aliye hai. Leo aondoke na roho ya magonjwa, leo aondoke na roho ya vita, leo aondoke na mapambano ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai.